Eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, mtoto huyu mwenye umri wa miaka 5 anatembea akielekea nyumbani. Mwendo ambao ni kumbukumbu ya yaliyomfika miezi 5 iliyopita, ambapo alibakwa na jamaa ambaye alikuwa mkubwa wake kwa umri.
Wakati alifika nyumbani akaambia nini unalia? Akasema kuna kijana ya mtu alinikata kwa kisu.
Inadaiwa mwanamume huyu ambaye bado yuko huru alitumia kifaa hichi alichovalia kwenye mkono wake kutekeleza unyama huo uliopelekea mtoto huyo kupata maumivu na kuvuja damu. Mamake alimpeleka hospitalini ambapo alikabidhiwa barua aliyopaswa kupeleka katika kituo cha polisi.
Nikapelekea wasee. Sasa wasee wakasema tutafanya tu kiwasee, hatutaenda mbali.
Kilichofuatia ikawa ni fidia ya ng'ombe mmoja na mbuzi 4 ambao mamake mtoto huyo anadai si haki.
Kwa roho yake, hata kama angeona hajafanyiwa vema, hajafanyiwa vizuri, lakini kwa sababu ya jamii ya Wapokot bado mama ako chini ya mume.
Kulingana na sheria, mtu yeyote anayembaka mtoto aliye chini ya umri wa miaka 11 anapaswa kufungwa kifungo cha maisha. Kamishna wa kaunti ya Baringo Peter Okwanyo amesema kuwa afisi yake inachunguza kisa hicho ili kuchukua hatua za kisheria.
If there are cases of defilement, people raping underage girls, all these cases should be able to be reported.
Inadaiwa visa hivi vimeenea katika maeneo haya ambapo mila potovu zinatumika kutatua utovu wa nidhamu katika jamii na kupelekea waathiriwa kulilia haki kwa muda mrefu. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.